Wana Kalume, mimi nimekuja na ujumbe wa uchaguzi, na ujumbe wa uchaguzi huu, injini yetu ya uchaguzi ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Daktari Samia Suluhu Hassan ameongoza nchi yetu kwa muda wa miaka 4.5. Yako maendeleo makubwa aliyoyaleta, ikiwepo pamoja na maendeleo yaliyoko Kashishi na taifa kwa ujumla, maendeleo yaliyopo kwenye jimbo la Ulyankulu na taifa kwa ujumla. Iko miradi mbalimbali iliyoletwa Kashishi, zimeletwa fedha kwenye sekondari, zimeletwa fedha kwenye afya, kwa maana ya vituo vya afya na zahanati. Pamoja na mambo yote aliyoyaahidi Daktari Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha kwamba anaimarisha miundombinu ya maji katika nchi yote, kwa maana ya kuchimba visima virefu na visima vifupi, kwa maana ya kuleta maji kutoka ziwa Victoria ili Watanzania na jimbo la Ulyankulu na Kashishi yaweze kuwafikia. Lakini Daktari Samia Suluhu Hassan ameelekeza uchimbaji wa mabwawa ili wakulima na Watanzania wote, ili wana Ulyankulu na Kashishi muweze kulima bila kutegemea mvua. Mlime mara mbili, mlime mara tatu, mlime mboga mboga, mlime mpunga kwa ajili ya kumwagilia, lakini analeta maji kwa ajili ya mifugo. Hayo ni malengo ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan ameainisha kwenye ilani yake. Kwenye maombi yenu, ombi la kwanza ameomba greda ili kuichonga barabara yetu ya kutoka Kagera kuja Karume na kutoka Karume kwenda kwa wenzetu wa Sasu. Jambo hili niwaombe sana, mimi na Magembe, mimi na Samia, tupeni kura tarehe 29, twende tukatekeleze mradi wenu wa uchongaji wa barabara. CCM oye! Karume oye! Lufungija oye! Jina mmeita shule Lufungija, nyinyi Lufungija yeye isisajiliwe, isisajiliwe Lufungija yeye ilikoanzia. Hebu katoeni kura hapa, baliza balimwaha bakema na bagosha, alafu tulenejivu ambo mwalomba simenti ikamilike. Nina kikula CCM oye! Ilande kweze simenti no kabla ndena bwibungo bwapishwa hapa. Yaani nataka na fundi mtakaye mweka ipambe shule. Sio hivyo tu, najua mna madawati, lakini hapo na madawati mengine atakuja hapa Lufungija 1. Lakini haiwezekani kuwa Lufungija 1 kama barabara hazipitiki. Magembe, Magembe, Mheshimiwa Janet, mama yangu Mheshimiwa viti maalum, Mheshimiwa Hassani Sita Mome na madiwani wote hapa nimepewa heshima. Huu mtambo wa greda, kama itakuwa mvua haijanyeshi ikachelewa, nataka utoke unakotoka uje uanze kuchonga hii barabara hapa. CCM oye! Ili mwakani tukaiombee ichukuliwe na wakala wa barabara vijijini na mjini, kwa maana ya TARURA.
Miaka 5 ukiwa kama mwenyekiti wa halmashauri, tulikuwa na shule shikizi ambayo ilikuwa imejengwa ndani ya miaka 12, ilikuwa imeshindikana. Lakini ulipochaguliwa wewe kuwa mwenyekiti wa halmashauri, nilikuleta hapa baada ya shule hiyo kuwa ni tatizo. Nilikuleta hapa nikasema kuna mizigo zingine, mzigo mzito mpe. Kwa hiyo nilipokuleta hapa, ndugu zangu Wanakarume, nyinyi ni mashahidi. Kuna madarasa kama ya sekondari, madarasa 8 na ofisi, wakati bado ni shule shikizi, madarasa 8 na ofisi. Kupitia mapato ya ndani ametuletea mabati 480, siko ya pipe 220, simenti 600 zimelala hapo. Jamani, tumpe nini Lufungija? Tumpe nini ndugu zangu? Lakini mheshimiwa, kulikuwa na kahifadhi hapa, lakini uwepo wako wewe, waliposikia kwamba kuna Lufungija, baba mapi Nikawe takombo gogo tambuka kajire gegedo.